Sawa.
Eh,
Yes, tupo na Chidi Benz hapa ndani ya CCM Kirumba. Ni moja ya artist ambaye ametambulishwa kwenda kushiriki kwenye tamasha kubwa la Wasafi Festival. Chidi Benz, mapokezi ya Mwanza umeonaje kwanza wewe kama King Kong na legend wa hip hop?
Mazuri sana.
Mazuri. Sawa sawa. Ni kile ambacho ulikuwa umekitegemea kuja kukiona kwa wana Mwanza ndio hicho ambacho umekiona au imekuwaje?
Of course, of course.
Sawa sawa. Lakini pia kwa matamasha kama haya Wasafi Festival yanavyokuwepo kwenye mchango wa yana mchango gani kwenye game ya muziki ambao tupo nao hapa Bongo Flava?
Yana mchango kama mchango ulivyo, sababu tayari ni mchango kwenye mziki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya mziki unakuwa busy na mziki unatambaa,
Yeah. Ndio.
mziki unasogea.
Sawa sawa, lakini tunatambua kwamba kuna wasanii wengi sana wa hip hop wapo hapa Tanzania, lakini na jana pia ilikuwa utamaduni wa hip hop. Wewe kama artist wa hip hop kuwakilisha wana hip hop wenzio kwenye tamasha kama hili inakujenga vipi na inakufanya ujisikie vipi kama mmoja wa wasanii ambao upo hapa Tanzania?
Najisikia kama ni moja kati ya wasanii ambao tuko hapa Tanzania na ni mwana hip hop ambaye najifurahia kwa wakilisha zangu.
Ndio. Yeah.
Rashidi, Rashidi.
Yeah, sawa Chidi, Chidi, lakini pia jana ilikuwa ni siku ya hip hop. Jana ilikuwa ni siku ya hip hop, tumetimiza miaka 50. Wewe kama legend wa hip hop, what is your take, bro?
No, kiukweli bado sijakuwa naweza kuzungumza kuhusiana na hip hop kihivyo kwa sasa na kwa nchi yangu na kwa namna ambavyo mimi nafanya, lakini naombea ni mziki ufike na usogee.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Au sio? Sawa, lakini pia tunaona sasa hivi mziki wa mapiano unakimbiza sana hadi wana hip hop wameanza kufanya mapiano. Je, tutegemee kuona mapiano kutoka kwa Rashidi kutoka pale Ilala?
Rashidi ni nani sasa?
Chidi Benz.
Oh, mimi?
Yeah.
Oh, mapiano ni mziki, sawa, na sisi ni wanamuziki, umeelewa?
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hivyo mwanamuziki ni mtu ambaye anafanya muziki wowote tofauti na msanii.
Oh yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mimi ni mwanamuziki, tegemea kunisikia kwenye mapiano, tegemea kunisikia kwenye taarabu, kwa sababu mimi nimeimba na Khadija Kopa, nimeimba na Banza Stone, nimeimba na Ali Choki, Mzee Yusufu.
Yeah. Mzee Yusufu. Yeah.
Kwa hiyo tegemea kunisikia popote pale kama mwanamuziki.
Yeah.
Yeah, kwa hivyo nikisikia reggae inafanya hivyo, nitaenda kwenye reggae na mimi.
Yeah.
Sielewi wanaosema mapiano sio mziki mzuri, siwaelewi.
Yeah.
Kwa sababu mfano mimi najua hip hop sana, lakini mimi natamani sasa hivi nifanye pia mapiano, kwa sababu ndio kitu ambacho kina sauti kubwa kwenye watu sasa hivi, ili watu wajue kwamba mimi okay naenda na muda wote, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Nataka kuwa kwenye muda wote, sawa eh?
Yeah.
Ukiweka reality ni kwamba Fid Q kafanya mapiano, si ndio?
Yeah.
Na watu wame complain, lakini Fid Q kashaondoka kwenye hiyo hali ya kusema hip hop hip hop, kashaondoka, umeona? Ni mwanamuziki sasa hivi. Fid Q anaweza kaimba na mtu yote.
Yeah.
Fid Q ameimba na yule nani wataalabu, yule dada yule Isha Mashauzi, watu wakaongea.
Sawa. Isha Mashauzi. Yeah.
Kaja kwa mapiano watu wameongea.
Sawa.
Yule ni mwanamuziki Fid Q.
Lakini
Hayuko tena kwenye hivyo, lakini bado akisema kwenye hip hop anabaki kwamba ni hip hop, lakini akisema kwenye nyingine anaonyesha mimi ni mwenye uwezo.
oje. Je, ni kweli kwamba mapiano imetushinda kiasi kwamba inabidi sasa Tanzania tuifanye?
Mada ikiwa mapiano sasa hivi hapa tutakuwa tunaongelea mapiano. Hatutaki kwa mapiano mada kwangu mimi.
Okay, umejipanga kuwaburudisha vipi wanamtwara na mikoa mingine kwenye Wasafi Festival ya msimu huu 2023?
Mimi nahisi kila mwananchi anajua Chidi amejipanga kuburudisha vipi.
Yeah.
Kila mwananchi anajua Chidi atafanya show kali tu. Yaani show itakuwa kali tu. Kila mtu anajua Chidi atafanya show kali. Kwa hiyo nimejipanga, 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 nimejipanga mpaka sasa sijipangi tena, nafanya tu.
Au sio?
King Kong, King Kong.
My boss.
My brother King Kong.
Unacheka nini ukiita huyu my boss? Nimekusikia umecheka ati.
My brother King Kong.
My brother Baba Tale. Alafu Babu Tale achane.
Mwanza.
Achane na jina Babu Tale, achane nao. Kama kiuni au? Sasa hivi Baba Tale iweke hiyo au?
Mwanza.
My boss.
Mwanza King Kong.
My brother.
Mmoja wa producers. Mwanza sikizeni kitu vizuri.
Yeah.
Mwanza sikizeni kitu vizuri. Mmoja wa producers wakati niko nao nafanya nao nyimbo, waniplayia nyimbo zako ambazo hazijatoka.
Yeah.
Mawe kweli kweli. Nakumbuka mimi tulikutana siku tukazungumza pale Kidimbwi. Tukapanga mipango yetu, nikasema tutapanga mipango yetu tutakutana.
Yeah.
Tulipofika kuniplaya nyimbo nikasema mpango utaanzia hapa. Kuna mashine yako moja, ngoja hiyo mashine gani? Hiyo mashine mimi nimeweka chorus. Alafu nimwambia Safi Media wafanye wafanyavyo, hiyo nyimbo lazima iiti sana. Wahakikishe kwamba yaani kila kona ya mtaa hiyo nyimbo iwe. Alafu nasema my brother King Kong, hii zawadi yangu ya kwanza kutoka kwako. Unanipa ruhusa ni play hiyo nyimbo?
Alafu naiomba nisikilizishe kila siku nadanganywa. Haki ya Mungu tayari, haki ya Mungu.
Hiyo nyimbo nimefanya juzi kama siku tatu nyuma.
Sitaki kujua hiyo.
Siku tatu nyuma.
Sitaki kujua.
Kwa hiyo hizo
wewe ungenipa unadanganya kila siku.
Namwambia nataka hiyo surprise.
Tunampigia Tale akutumie. Tale na namba yake na namba yake. Hapokei. Atakutumia. Na simu, ana simu huwezi kumpata. Unajua? Meli anadanganya
Ni play nyimbo, unanipa ruhusa ni play.
Walai.
Bas.
Yeah.
Weka mkono hivi juu.
Chini chini chini. Nilipotoka nilipotoka ndo mama najua nilika kitu napiga mvua najua shika mvua shika mvua masika shawishika omba zinajua sera kauli mbiu bara kila mara wazahera kirokote kwenye na mapera kigodoro kwa siti kakivalia dera Afrika jua kali na chakarika Afrika mpango kweli kwenda kwa Mtanganyika ushindani kila njia haitoshi kupita ghafla ukatika wakati hujaitwa mawazo yanafanyika saba kuwa sita serikali siri maisha rudi tupo mimba linapita
Omba uteleze utawajua, ukiwa nacho wewe amani, ukikosa na shida inapungua. Tunaishi nao, tunaishi nao, tunaishi nao.
Wanaume wanageuka wanawake kila kukicha, wina stay na masai wanafichwa aso katokea pai tatu sita hatuchoki hatupoi haturazi itacho hayataki bomba kama mboni ya Kanumba mbishi ngumi kama kichwa cha Kanumba kosa kodi kama baba kwenye nyumba handsome gangster na sura kama bumba the baba chaka baba na kujaza kati ya mtaa achacha Enzi baba kama dingi baba konda kwenye foko kama kingi.
Utawajua ukiwa nacho ukikosa heshima inapungua, ila tunaishi nao.
Utawajua ukiwa nacho wewe maana, ukikosa heshima
Tunaishi nao. Tunafanyaje? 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 Wale masnichi wasiotupenda, wanaotuombea mabaya, wanawatongoza mademu zetu vile vile tunaishi nao.
Wewe demu zetu hawatongozi.
King Kong hajawahi kusikia. Yeye kafanya. Naambia unasemaje? Nimetendea haki kwa wewe.
Unasemaje sisemi? Oya.